Taarifa Africa TV tunakurudisha nyuma kidogo, kisha tunakupa kodi za kale. Yes, what's poppin', what's good? Maana pesa ndio ilifanya tusiwe na Tanga ndugu. Pesa ilileta ubaguzi kati ya Loyola na Pugu. Pesa ndio ilichochea beef ya Nice na Dudu, na pesa ndio ilimaliza vita ya Ruge na Sugu. Mnamo mwaka 2013 Novemba 1 ndiyo tarehe rasmi iliachiwa track hiyo mjini YouTube. Roma Mkatoliki aliachia moja kati ya mawe yenye uzito ndani yake inaitwa 2030. Track ilitengenezwa pale Tongwe Record, huku video ikifanyika chini ya uangalizi wa director Nisha. Mashairi na uimbaji ulichagiza ngoma hii kuwa namba 1 nchini Tanzania. Mpaka sasa uko mjini YouTube ikiwa na viewers zaidi ya 1,330,000. Garemit what a smash. Unaweza ukadrop comment yako hapo chini kati ya 1 mpaka 100. Unaipa ngapi hii track? Drop hapo chini comment yako, utakuwa umetisha sana. And this is how we do, this is how we live. I'm out. Yes, yo bane warigwan, kama kawa kama kawi. So cha msingi ni kubonyeza alama subscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Na leo tuna exclusive interview na moja kati ya watu ambao wanafanya poa sana Tanzania na worldwide kwa ujumla, au sio? Mshikaji anaitwa Young Murphy. Bane, ni aje mzee?
Haipingwi mjomba.
Kama kawa mishe fresh.
Tunaishi mzee. Good kabisa Arifu.
Umekuwa ni moja kati ya washikaji ambao wanafanya vitu vya utofauti hapa mkoani Tanzania kwa ujumla. Historia yako ya kuanza kufanya hivi vitu ilianzaje?
Da, mwanangu, ya hadithi ndefu kinoma hiyo.
Hadithi ni ndefu.
Kinoma noma yani.
Jina, okay fine. Jina Young Murphy limetokea wapi?
Kuna mtu mmoja anaitwa DJ Murphy. DJ Murphy ni babangu mimi mdogo. Na yeye ndo alinipatia ile jina wakati ambapo mimi natamani kuwa kama yeye. Nakumbuka ilikuwa, sikumbuki mwaka, ila kuna namna tunakumbuka nilitamani vipi kuwa kama yeye, unajua ile. Yaani nilitamani kazi ambayo anaifanya. Alikuta tu nimerecord pale ghetto nini, nilikuwa naishi naye. Akaondoka nini mitambo ile nikaingiza voice nini na nini na nini, ila alipokuja kusikiza voice akaniambia, dogo, unajua nikalishie picha moja hii hapa ya Kihindi. Nikamnyoshea fresh nini, au sio? Akaniambia, mwanangu hii inafaa. Alafu hivi jina lako jiite Young Murphy, yani Murphy mdogo. Yep.
Kwa nini ukujiita DJ Young Murphy ukaje tu Young Murphy kama Young Murphy?
Yani kwa sababu ile tayari ni father, alafu ni mkubwa kikazi, ni legendary ujue. Kwa hiyo mimi nikaamua, na alikuwa anaishi ile, unajua ile, yeye ndo amenifunza kazi. Kwa hiyo nikaamua kuwa Young Murphy.
Okay, ukupenda kutumia DJ kwa mbele.
Young Murphy DJ labda mbele, lakini sio ile DJ
Okay. Kwa mara ya kwanza unajisikiliza mwenyewe baada ya kutafsiri movie, ulifeel kitu gani?
nilijiona najua vibaya mno yani. Alafu hamna chochote. Kwa mara ya kwanza nisikia sauti yangu inatoka kwenye maspika ile ni aje nini? Nilijiona najua kinoma, afu nilikuwa sijui, yani ile napiga kazi, napiga na tafsiri movie na masaa 2.5 labda. Alafu akija Faza ananiambia hamna kitu umefanya, rudia tena. Mimi nikisikiliza voice naona mbona kama najua, si unajua ile. Alafu hamna kitu.
Umekuwa kwenye game kwa miaka mingapi up to now?
Miaka 6 I think.
Miaka 6.
Yep.
Na unahisi heshima ambayo unaipata kutokana na kazi ambayo unaifanya inaendana na hizi harakati ambazo zinaendelea mtaani? Yani heshima ambayo mtaa unakupa na harakati unazozifanya ni vitu ambavyo viko sawa?
Heshima ipo. Heshima ipo, unajua hata ile kiuniuni, unajua mimi muuni, unaona ile kiuniuni, yani heshima ipo. Watu wanakurespect kwa kitu ambacho unakifanya kwa sababu unafanya kazi nzuri. Kwa hiyo kama unafanya kitu kizuri, mtizia hawezi ku ile kinini, si unajua?
Okay. Na mafanikio yako ndani ya miaka 6 yamekuwaje? Kuna mabadiliko yote ambayo umeweza kuyaona kimaisha ndani ya game na nje ya game?
Ya, mafanikio yapo jamangu, mafanikio yapo. Yapo mengi tu.
Umeshawahi kuwaza hata siku moja kwamba Tanzania pangekuwa na tuzo za watu ambao wanatafasiri movie?
Hiyo kitu inazunguka sana kwenye hii kichwa, lakini ndo hivyo sielewi kwa sababu mimi siwezi kujiita legendary kwa sababu mi bado ni underground tu najiona. Wako ma DJ wakubwa kina Afro, kina DJ Murphy, kina nani hao wako, kina Omari. Hiyo kitu mimi sijui wanaichukuliaje.
Okay, umemzungumzia Afro. Hebu tukae hapo. Afro ni moja kati ya washikaji ambao Wanafanya kazi zao, wapo Kenya. Umeshawahi kupataga fan base yote kutoka nje ya nchi?
Yeah. Congo kuna ma DJ wameoa mpaka Zambia. Wanatafsiri movie wameoa Zambia.
Anazungumzia kwa upande wako, yani kuna movie ambazo labda zimeenda huko nje, watu wakakutafuta baadaye wakasema yo mzee unatisha sana.
Wako watu Kongo walinitafuta kwa WhatsApp kwamba unafanya kitu hichi na hichi na move zako tunaziona tunazipataje sasa. Kwa ni sisi sasa kukaa na ofisi na nini kutengeneza link na vitu kama hivyo, wanakuwa wanazipata.
Kuna kipindi unakutana na movie ambazo huwezi kuzitafasiri
Yeah, ziko kibao eh. So mimi tu ziko nyingi zimeachwa tu, watu wanaweka kapuni.
na shida inakuwaje?
Ni balaa liko, yani balaa liko so dogo mwanangu kwenye hizi move. Kuna picha zieleweki, mbele wapi, nyuma wapi, katikati wapi. Alafu unakuta bosi sasa ndo anataka uipige hiyo hiyo. Kwa hiyo jamangu hapo kwenye kuchapia hapo unaishi tu hivyo hivyo kuchapia sana yani. Ile kwamba ile kuna picha unakuta labda kitu ambacho nakitegemea sisi ni kitu nakiita subtitle. Watu wengi wanajua kwamba si labda tunajua Kihindi, si Kichina, si Kiingereza, si nini. Kiingereza sawa. Ila hii mambo ya si Kihindi nini? Sisi tuangalia sub tu. Subtitle. Sasa kuna picha mwanangu unakuta subtitle yake hiyo Kiingereza hapo chini. Ni mtiti. Yaani utafikiri Kiingereza cha ndani kigumu vibaya mno yani. Umeona hiyo? Kwa hiyo unaona da, hii itanitesa hii. Unafikia. Ila bosi niaje niaje unaishi naye. Hamna namna.
Na ushawahi kutafasiri movie ukajua kabisa hapo unawauza watu,
Hiyo si uhakika mzee. Hiyo ipingwi babu.
na wewe unajisikiaje?
Yaani hiyo unajua kwenye hizi movies sio kwamba kila anayetazama hizi movie eti ajui lugha. Vitu ambavyo vinaangaliwa kwenye movie ni ucheshi wa DJ, au sio? Namna gani DJ anachangamsha movie, au sio? Ndio vitu ambavyo watu wanatazama sana kwenye movie. Na si kwamba eti hawajui lugha. Watu wanajua lugha bwana, watu wamesoma for this time. Kwa hiyo ni ile mtu anavo, hata kama kuna mahali inafika kwamba unaona kabisa hapa kuna kakipengele, basi unaingiza kitu ambacho unakijua umekitunga mwenyewe labda cha kumfurahisha mtu, kumfanya mtu asisinzie, asilale. Au unapiga move hata kipofu anafuatilia season. Sio, unanielewa? Yaani kipofu haangalii move lakini anaisikiliza sauti yako kwamba alishia sehemu fulani, hapa anaendelea, yule jamaa alikufa, huyu alianguka, sio alifanya hivyo yani. Ndio hivyo. Huo ndio DJ brother.
Ushindani wa kutafasiri movie hapa mkoani na nchini kwa ujumla umekaaje kwa upande wako? Unaona kuna ushindani mkubwa sana?
Ya ushindani upo mzee.
Na unajiona katika nafasi gani?
Nafasi yangu ni kubwa mno.
And of course kumekuwa na stori nyingi sana mtaani kwamba ma DJ hampendani. Ili swala lina ukweli ndani yake.
Ah, mwanangu tupendani mwanangu.
Kwa nini hampendani?
Da, si ndo kama hivyo unaweza ukashangaa labda kuna kigongo kimetoka kipya au sio, picha mpya kali ya star mkubwa. Ushaelewa? Sasa hiyo picha mimi nikiambiwa kuna picha fulani imetoka kali mwanangu ya star fulani labda mkubwa sana, watu wanaangalia na action na nini na nini na nini. DJ mwingine naye kaambiwa, siwezi kukubali mimi nikamwachia DJ mwenzangu akapiga wakati unajua kabisa hii picha inaendelea kuniweka kwenye level fulani.
Juu.
Kwa hiyo unakuta zile picha tunapiga mchanganyiko, ukapiga mimi nimepiga, fulani kapiga, haielewe. Unakutana na nini? Watu wanakuwekea mkunjo nini, uchawi mwingi, kuloga sana, safi safi tu brother.
Umeshawahi kulogwa?
Mimi hawaniwezi jamangu, mimi masaa 24 si niko zangu tu na Yesu wangu. Naishi naye Jesus ana kwere.
Haujawahi kupataga story yote bana, kuna mtu kakupiga ndumba?
Watu wanaloga brother, watu wanaloga ila haina namna, wanakutana na mimi si ndo safi safi, tayari niko zangu na Yesu, nishakwambia niko na Jesus. Haipingwi.
Haujawahi kuendaga kwa mganga wewe?
Ah, mwanangu hata simjui mganga ni nani. Nani huyo mganga jamaa? Ah, mimi sijekanyaga huko jamangu. La, mimi siwezi kwenda kwa mtu ambaye sawa anakaa kwenye kanyumba ambacho jamangu sawa, yani nyumba inamuuliza imdondokee lini yani kesho au kesho kutwa, afu ndo akanisaidia mimi matatizo yangu. Never.
Ilikuchukua siku ngapi kutafasiri movie ya Squid Game?
Squid Game sijaipiga bado.
Hujaipiga? Ah, okay, nikazani ni mojawapo kati ya ma DJ ambao
Kuipiga naipiga. Yaani kuitafsiri lazima. Hiyo picha siwezi kuacha. Yaani hiyo siwezi kuacha. Ila nimeacha wapige wao.
unadhani itaenda kwa sababu wengine washaifanya.
Inaenda mzee. Mimi na mashabiki zangu brother.
Yaani mimi nifanye kitu hata kimefanyika mwaka huko nyuma, nikikifanya kina trend. Watu wanaangalia tu. Hii ni Young Murphy fresh, wanaishi nayo.
Ni movie gani ambazo huwa zinakupaga urahisi sana kuzifanya?
Mimi picha ambazo zinazipenda sana na uaga ni yani nikizifanya nasikia raha love stories za Kihindi.
Love stories za Kihindi.
Yeah.
Okay, na ni star gani ambayo unamkubali hapa duniani kwamba akicheza movie lazima mzee wangu izingatie?
Tiger Shroff.
Unakutanaga na changamoto za kutongozwa labda baada ya kutafasiri movie, kwa sababu movie zako nyingi mwisho kabisa huwaga unawekaga namba zako za simu. Kuna usumbufu wote ambao unaupata kutoka kwa mabibie nini ni aje?
Yeah, kina dada wapo, si unajua tena zile nene nene. Watoto wa kike ase wa kuzidi, yani unajua ile. Yani kama ni kunivunjia mahusiano, mabinti washavunja mahusiano, sio poa. Ila ndio hivyo tunaishi nao ile kibishi yani.
Hatuwezi kuwakataa.
Hivyo hivyo tu yu, ila hatuelewi, ila ndo tunaishi nao.
Tunaishi nao hivyo.
Tunaishi nao hivyo kibishi.
Okay. Kumekuwa na story nyingi sana bwana, madj wa siku hizi, lifestyle ambayo wanaishi mtaani na maisha ambayo watu wengi wanafikiria kichwani ni vitu viwili tofauti. Kwamba madj wengi wamekuwa wakiishi maisha roko sana na wanafanya vitu vikubwa. Hii kitu kikaga ghetto as like unapiga hesabu huaga ikuumizi kichwa.
Ina pain kinoma hiyo. Ni kweli tunafanya issue kubwa, unauza kazi au sio? Kazi inazunguka TZ nzima, sauti yako kila mahali ukipita, watoto nini, kina dada nini nini nini. Afu pesa inakuwa cheap, yani unajua unaishi loko yani hivyo yani. Yaani ukijitahidi sana labda ndio hivyo yani, ile uwe mjanja sana kuhifadhi pesa. Maana yake kuongea kwako ndo kupata pesa kwako. Usipobonga kwenye mic brother, hauwezi kula. Si unanielewa?
Umepita mtaani, washikaji wanasema bwana, hebu nipe flash yako nikopi kwenye PC yangu, kuna movie nimetoka kuichukua katika studio ambayo Young Murphy anafanyia kazi. Hii kitu ukisikia uaga inakuumiza kwa namna yoyote kwamba kazi yako inaenda bure tu kwa watu wengine?
Hakuna. Kwa sababu mimi kazi yangu ni kutafsiri movie, na ile movie nikitafsiri namuuzia boss. Yaani mimi nikishatafsiri movie yeye atajua mwenyewe. Na usio tayari niko na jina, yeye atajua mwenyewe. Apeleke huko, apeleke kule, mimi sielewi. Nishachukua mpunga wangu nimeweka mfukoni na ngoa.
Haujawahi kuwaza kufungua studio yako ambayo utakuwa unaisimamia mwenyewe, kwamba utakuwa unasambaza movie zako?
Sijawahi kuwaza kabisa.
Na kwa nini hujawahi kuwaza?
Kwa sababu naziona changamoto ambazo watu wanazipitia na studios. Alafu sina ndoto ya kufungua studio kabisa.
So maisha yako yote utakuwa unaishi unapewa mpunga 20,000.
No, no, kuna vitu vingi vya kufanya brother. Hizi kazi kuna wakati zinafika mwisho brother. Kutafsiri movie kutafikia mwisho, watu wanasoma mzee. Una plan kitu kingine tu kichwani kwamba atafanya kitu ambacho kipo kila siku kipo. Si unanielewa? Hizi kazi zinaisha brother. Mambo ya kutafsiri movie kuna kipindi itakuwa hakuna.
Umetuambia kuna washua ambao wamekubeba akiwemo Omid. Alikubeba tangia utotoni mpaka sasa hivi unakuwa anafanya hiki kitu. Wewe umeshawahi kuwaza ni lini utaacha kazi ya kutafsiri movie?
Hii kitu ni talent brother. Talent huwezi kuiacha. Si unanielewa? Yaani kipaji ulichozaliwa nacho kama mkubwa huwezi kukiacha. Hichi kiko na wewe miaka yote. Si unanielewa hapo? Yaani mimi kuacha kutafsiri movie sijawahi kuwaza. Na siwezi kwa sababu napenda tokea mimi mtoto mdogo. Napenda kinoma issue. Nikiona mic tu na enjoy yani. Yaani nikiona mic natamani kutafsiri.
Nje ya kutafsiri movie ni issue gani ambayo unaipiga nyingine?
Haziko issue nyingi tu. Ujanja ujanja mwingi nini town hapo. Vingine unavunga tu.
Umeniambia kusoma hapo nyuma, una plani za kwenda shule usome au usha kwenda shule unataka ujiendeleze?
Mimi na vitu vingi kichwani. Kusoma ni moja kati ya vitu ambavyo naviwaza. Kwa sababu talent na elimu ni mapacha. Yaani ukiona talent afu ukapata na elimu basi unatoboa vibaya mno. Yaani nachokiwaza sana ni kupiga school.
Na elimu yako mpaka sasa hivi upo level gani yani? Yaani kana kwamba vile vyeti vyako ulivifungia hapa ukaamua kuingia kwenye talent.
Jamaa wangu mimi form 1 mwana.
Form 1.
Yeah.
Lakini Kiingereza nini tunatembea nacho?
Uhakika.
Subtitle yote tunaenda nayo.
Fresh.
Umewezaje kuini mchongo mzee? Kwa sababu kuna watu wanasoma although Ukiwapa maneno ya Kiingereza watembee nayo hapo, hiyo hiyo form 1 hata form 4 inakuwa ugumu sana. We imekuwaje ikawa katika hali ya wepesi?
Mimi kipaji jamaa. Yaani mimi tokea niko shule darasa la 5 nakumbuka nilikuwa natoroka shule naenda kucheki movie. Yaani nikiangalia movie yale maneno ya Kiingereza yale yanayopita pale chini na DJ akiyatafsiri, basi na mimi nayanukuu na yakaririsha kichwani kwamba what nini, kumbe what ni nini. Kwa mimi nakaririsha yale maneno. Basi.
Na tukichukua tatu bora yako ya zamani ambao watu wamekuinspire kuingia katika game ya kutafasiri movie, unaweza ukawataja watu ambao unasema ya, watu nilikuwa nawazingatiaga sana, yani nilikuwa natamani niwe kama wao, sasa hivi nimekuwa na huenda nimefanya zaidi ya wao.
Kuna mtu mmoja wanamuita DJ Babu. Huyu jamaa ni hatari kweli kweli. Namuelewa vibaya mno. Lakini pia Master DJ, alafu na huyo jamaa wanamuita Omari huyo.
Au ni watu ambao walikuinspire Na ambao unaona sasa ni madogo wanaokuja watatu
sana. Machali ambao wanakuja sasa hivi nyuma yangu
kwenye generation yako hiyo.
Kuna watu nyuma, wako watu nyuma. Wako. Kuna DJ anaitwa nani? Kuna Skills. Skills yuko vizuri. Lakini pia kuna huyu nani huyu. Huyu jamaa naye ni mzuri, ni underground tuseme. Ila anafanya fresh zodi yake na yuko fresh. So mbaya. Mwingine DJ mwingine sinaga tabia za kuwasikiliza ma DJ wenzangu sana. Hakuna DJ yani ndo ma DJ ndo yani kwanza ndo tuko hivyo yani. Kusikilizana ile inakuwaga yani ukae kwanza unaangalia movie ya DJ mwingine inakuwa uwezi yani. Movie labda uangalie movie ambazo hazijatafsiriwa tu. Hiyo ni hulka ya DJ yote ambaye anatafsiri movie, sio mimi tu. Kwa hiyo najaribu kukumbuka movie ambazo nimeangalia angalia za hawa underground ili nijue yupi naye anaweza weza. Huyu watatu huyu atakuwa nani jamani? Simuoni hapo.
Okay, fine. Umesha kwendaga kibanda cha kubana movie ukaenda kuchukua movie ya DJ fulani kipindi hiki hiki ukiwa na jina lako kubwa, ukasema yo, nataka nimsikilize huyu, labda kuna movie moja iliwahi kunishindwa, huyu mshikaji nimesikia kapita nayo katika design gani?
Yani so yani hata sasa hivi nikitoka hapa naenda kuangalia season fulani hivi naifuatilia sana yani.
Na ametafasiri DJ mwingine.
Yeah, katafsiri DJ nyingine, DJ mwingine. Namsikiliza fresh kabisa, ila mara nyingi huwaga siangalii movie, huwa naangalia sana subtitle.
Unakosoa sana.
Yani ile hapa jamaa kazingua. Yani kama kazingua hapo nasema huyu muone kazingua hapa. Ila ndo ile unaishi naye hivyo hivyo kibishi.
Na ukiwa unaangalia unakuwa na malaia ambao labda family, washikaji, au unakuwa mwenyewe?
Hakuna washikaji.
Unakuwa na washikaji.
Washikaji tuko nao pale nini, wewe mwanangu hii movie safi safi, mtu icheck.
Na ushie kuangalia movie afu baadaye ukasema umshikaji design amevyopita huenda na mimi nikapita zaidi yake na nikamfunika.
Yeah.
Umeshie kuangaliaga movie afu ukaenda kuitafasiri?
Yeah, yani ile kuangalia ni mkopi.
Imeshatafasiriwa na mtu.
Aha.
Alafu nawe ukaenda kuitafasiri pia kwa njia zako nyingine.
Yeah, nakumbuka. Alafu picha ambayo nilirudia ni ya DJ Babu ambaye namkubali kinoma. Alipiga picha ya Kihindi alafu akazingua. Na alizingua sehemu moja tu, alizingua kwenye maana ya jina la movie, yani ile, yani alizingua kutoa maana. Unajua Kihindi alafu kukileta Kiswahili. Alizingua pale. Sasa mimi nikaona afu hiyo picha mimi nikaipenda kinoma. Nikaona acha mimi nimnyoshe hapo kwenye jina tu la movie. Nikaipiga hiyo movie.
Movie ikaenda
Fresh ikauzika sana tu.
ikawa kali Na washikaji wakakupa feedback gani kwamba
Wakakubali kinoma noma, ni kwamba mwanangu umeua.
Umeua zaidi ya mtu ambaye anakuinspire?
Uhakika.
Bana, congratulations sana mzee.
Nakubali baba.
Kumekuwa na story ambazo zinaenea mtaani kwamba ma DJ wengi hamna ushirikiano katika kusapotiana. Hii kitu na ukweli ndani yake mzee?
Hiyo kweli jamangu. Yaani kwanza ma DJ waga tupendanagi.
Kwa nini hampendani?
Yaani ile tu basi ile wivu wivu, si unajua ile yani mtu akikula unaewa nini hapa? Unajua ile
Bana, big time mzee wangu.
Nakubali baba. Sina cha kusema sana. Mungu tu atulinde, au sio? Ila usisahau kusubscribe, usio na kufanyaje?
Na kucomment mzee.
Amini.
Yeah.
Haipingwi.
Taarifa Africa TV.
Yeah.
Yeah.
Yes sir, and this is how we do, this is how we live. Robby, that is my name. Behind of the camera, I got my brother from another mother, Jaydanshined. Usisahau kubonyeza alama subscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. This is how we do, this is how we live. Wanakwambia mbuzi mjinga mpe kamba ndefu ajinyonge mwenyewe. Ciao. Taarifa Africa TV tunakurudisha nyuma kidogo,
Mimi ili unielewe.
kisha tunakupa kodi za kale.